Tushasukuma ya kutosha, tuwache kutoa watoto wetu sadaka. Ruto ashapiga miaka zake miwili na tushamuona mahali anaelekea, na vile naona tuelekea Ruto mpaka 2032. Kwa hivyo unasema ya kwamba hawa Gen Z, Gen Z, hawa ni vijana wa watu wanatolewa sadaka. Huko tulikuwa sisi huko. Hata ile posta unaona iko busy sasa, mimi nishalala hapo nikainua mguu juu nikasema no Raila no Kenya pale. Lakini baada ya kujaribu tukaona jamaa tuwapoteza watu bure. Na hii hawa sio revolution. Revolution huanza katika village. Revolution huanza katika village. So nataka kusema ya kwamba kufikia sasa karibu vijana 200 washakufa. Vijana ambao wamefika university washakufa kufikia sasa. Afadhali wazee kama wakifa kidogo washasongesha miaka, vijana wadogo maengineers wanakufa. So dawa ya kutoa Ruto hii mnasema budget hati yo ametoa. Orengo mwenyewe ni lawyer wa kimataifa amesema after 21 days nini kinafanyika? Na kwa sheria. Mwingine anatuambia hapa, oh, Ruto ameajiri sijui permanent secretary sijui nani. Uhuru alikuweko na ma-PC walikuweko, ilikuwa halali ama si halali? Ma PC wao kwa katiba, na Uhuru si alikuweko? Miguna aliambiwa aregeshwe Kenya na koti, Uhuru aliheshimu. So jameni, tufanyeni hivi, tushasukuma ya kutosha, tuwache kutoa watoto wetu sadaka. Ruto ashapiga miaka zake miwili na tushamuona mahali anaelekea, na vile naona tuelekea Ruto mpaka 2032, kwa sababu hatuna formula. Nasikia jana Gen Z wanasema Matiang'i, Matiang'i, Matiang'i atashindana kina Raila na Kalonzo. Matiang'i na watu wangapi? Matiang'i ndio yule alikuwa anarusha watu kwa River Yala huko kwetu. Ama sio Matiang'i huyo mmoja, ni mwingine? Anafaa kuwa Hague Matiang'i kwanza. Leo hii atakuja kuwa rais. So mimi namalizia na kusema ya kwamba jameni wa Kenya, tutoke kwa hii minyororo ya vyama, tutoke kwa minyororo ya ukabila, na tutoke kwa minyororo ya njaa kama Ochieng vile alipata milioni 1. Tukishafanya hivyo, hapa tumeona mfano Omar Mwinyi tumekuwa tunampigia kura si kwa msingi ya kikabila. Omar Mwinyi anapigiwa na Mkamba na Mjaluo na Mgiriama na Mkikuyu na Mturukana. Ruto alitoa milioni 1 ya bodaboda hapa na wewe ndio ulipewa ukajificha 3. Ruto alitoa pesa, alikuwa hapo peke yako, wengi walipewa. Wengi walipewa pesa, si wewe peke yako. Makanisa, mapasto walipokea mamilioni, sio? Kwa hivyo nasema kwamba jamaa, kutoa Ruto ni twende kwa drawing board. Wacheni huyu kijana mwepesi afanye kazi yake, kwa sababu contract miaka mingapi? Contract miaka mingapi? Na huyu Gachagua hana hata sura ya kuwa rais. Asanteni sana.